Kilimo cha viazi nchini Kenya kimeandamwa na masaibu mengi. Wakulima wa viazi wamelalamika kunyanyaswa na madalali. Kumekuwa pia na malalamishi ya upakiaji wa viazi kwa magunia yaliyozidi kilo 50, jambo linalomnyima mkulima faida na vilevile uzalishaji wa viazi visio na ubora wa hali ya juu. Serikali ya Kenya imetia juhudi kubadili hali hii kwa kuimarisha kilimo na usindikaji wa viazi. Gavana wa kaunti ya Nakuru, Susan Kihika, ameeleza kwamba Kenya ina wakulima wa kutosha wa viazi, ina ardhi yenye rutuba na hali ya anga inayofaa upandaji wa zao hilo.
So that we can make sure we get the right seeds.
Anasema tutahakikisha tunawapa wakulima pembejeo na pia tuwezeshe kilimo cha umwagiliaji maji, ndiposa tunaposhuhudia ukame kama ilivyokuwa mwaka uliopita, zao hilo halitaathirika na wakulima wataweza kuendelea kuzalisha viazi.
Supplying.
Mwaka 2022, mgahawa maarufu wa kimataifa ulikosolewa kwa kuagiza nchini viazi wanavyotumia kutengeza chipsi wanazoziuza nchini badala ya kununua viazi kutoka kwa wakulima wa viazi nchini Kenya. Mgahawa huo ulitetea hatua yao kwa kueleza kwamba wananunua viazi vyao kutoka taifa la Misri ambalo linatambulika kimataifa kwa uzalishaji wa viazi ili kuweka viwango vya kimataifa na kuwawezesha kuwapa wateja wao ubora na ladha sawa. Gavana Kihika amesema kumekuwepo na changamoto katika aina ya viazi vinavyokuzwa na wakulima, lakini kwa usaidizi wa serikali, wakulima wana nafasi kubwa kwenye soko la kimataifa.
To plant the right seeds or the right.
Anasema tunalenga kuhakikisha wakulima wetu wamepanda aina za viazi zinazofaa ili mradi waweze kufanya kilimo cha mkataba na viwanda. Hii itawawezesha wakulima kupata mazao bora na mapato bora. Nyandarua, Nakuru, Narok, Timau na Kisima ni baadhi ya maeneo nchini Kenya ambapo wakulima wanakuza viazi kwa wingi. Kiwanda cha viazi cha Simplifine kilichoko mjini Naivasha kinajihusisha na usindikaji wa viazi kwa ajili ya matumizi ya nchini na kimataifa.
We're based in the US, but
Anasema sisi ni wenyeji wa Marekani, lakini tumewekeza sana barani Afrika, hususan nchini Kenya. Kwenye kiwanda hiki tunasindika chipsi zilizogandishwa. Carlton anasema kiwanda hicho kina uwezo wa kusindika tani 12,000 za viazi kila siku na kilo 2,000 kwa kila saa, ila tatizo kubwa limekuwa upatikanaji wa viazi.
getting the potatoes.
Anasema tunapovipokea viazi tunaviosha, tunavichonga na kuvikatakata, kisha tunavipitisha mchakato wote wa kuondoa unyevu ili mteja anaponunua chipsi hizo anatumia dakika 3 pekee kuzipika, iwe ni kwenye mgahawa au nyumbani, na hazina mafuta mengi. Amesema wanatumia teknolojia ya kisasa ya kusafisha na kusindika chipsi zilizogandishwa, na amewahimiza wakulima kupanda aina nzuri za viazi kama vile Marquise, Shangi na Challenger.